Wangu mniachieni wasome. Sawa jamani? Mabinti wangu mniachie
Wasome.
Na mabinti namaanisha kwamba mtu yote ambaye yuko chini ya miaka 18. Sio tu kwamba mabinti wakishabalee na nyinyi mnaanza kuhangaika nao. Sawa? Wakubwa tuhangaike na wakubwa. Tumeelewana jamaa wazee wangu? Ndio. Naomba nitoe kauli hapa. Huko ngine nimetoka kuisema. Sasa hivi tunataka kuweka mkakati wa kuhangaika na wazazi wote ambao kwa njia moja ama nyingine nao wanatupelekea kuwa na mimba za utotoni. Katika mujibu wa sheria, mtenda kosa na yule ambaye anamsaidia kuficha ukweli mtenda kosa, wote wanakosa. Kwa hiyo kuna tabia hii ya kuja kumalizana. Binti akipata mimba, wazazi mnachekelea kwamba yeye sasa hivi napata ng'ombe, nitapata mali. Mheshimiwa Mbunge, Mkurugenzi, kamati ya ulinzi wa usalama, naomba tusaidiane. Mwalimu mkuu ambaye hakutoa ripoti ya kwamba kuna binti amepata ujauzito, kamata tia ndani. Kamata tia ndani mtendaji wa kijiji. Kamata tia ndani mwenyekiti wa kijiji. Kamata tia ndani mtendaji wa kata. Kamata tia ndani diwani. Kamata tia ndani mzazi. Kamata tia ndani aliyeshirikiana naye. Sijui umeelewa vizuri? Tunaelewana vizuri? Na sasa hivi tunataka tuweke utaratibu mzuri tu, tuwe natoa adhabu kali. Na mimi ningependa mtu kama hawa miaka 30. Tuwaacheni watoto Tuhangaike na wakubwa.
wasome.
Sawa sawa ndugu zangu. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Tuache.